Jana usiku nimesoma meseji zao na naona
Zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Azime kamera wapi babu? Kumbe una kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Mbona tutafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo bwana mambo hayo. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu. Yes, bwana mtazamaji wa PTVTANZANIA, baada ya varangati kubwa ambalo limetokea hapo ndani, tukaona mambo yasiwe mengi bwana, tumtafute mwanaume wa yule mwanadada ambaye amefumaniwa na mshikaji. Sasa aliyoko mbele yako ni mwanaume ambaye amefumania mke wake akiwa ndani na jamaa mwingine. Kwa hiyo jamaa atazungumza vitu vingi sana. Kuna uchungu ambao mtu unaweza kuupata pale ambapo mke wako anachukuliwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo jamaa baada ya kufumania mke wake akiwa na jamaa, varangati lilikuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo jamaa niko naye hapa atazungumza mambo mengi sana kwenye microphone za PTVTANZANIA. Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Poa, shwari.
Kama kawa.
Pole sana.
Haina shida bwana.
Bwana, tumeshuhudia varangati ambalo limetokea pale. Umemfumania mke wako, yani mke wako umemkuta akiwa na mshikaji ndani na wameshafanya mambo yao. Hebu tuambie kitu gani ambacho kilipelekea hadi mke wako kuweza kukutwa pale akiwa na mshikaji mwingine wako ndani kabisa?
Bwana, mimi sijui nikwambie kitu gani, maana hapa nilipo nashindwa hata kuelewa kabisa. Lakini kiufupi ni kwamba nadhani wanawake ni watu ambao siku zote wanatumia udhaifu wa mtu kumkosea. Sielewi kwamba ni kitu gani ambacho mke wangu imefikia hatua nimemkosea, imefikia hatua mpaka yeye aweze kunifanyia vitu kama hivi.
Labda una muda gani naye kwenye ndoa huyu mke wako?
Mpaka sasa hizi inaelekea miaka miwili.
Miaka miwili. Mpaka inafika muda sasa unagundua kwamba mke wako anachepuka, ilikuwa ni lini?
Kiukweli nimeanza kushtukia baada ya tabia fulani ambazo mwanamke ule ameanza kunionyeshea. Na toka nilipoanza kuona hizo tabia zake na kuanza kumfuatilia, nadhani ni kama ndani ya miezi miwili hivi toka nimegundua hiko kitu.
Kwa hiyo miezi miwili tangia ugundue kwamba mke wako ana tabia za kuchepuka. Ulichukua hatua gani baada ya kugundua kwamba mke wako ana tabia za kuchepuka?
Mwanzoni sikuchukulia serious sana kwa sababu sikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na uthibitisho na vitu ambavyo nilianza kuviona vilikuwa sio vya kunifanya nikamdoubt sana mke wangu, kwa sababu ni mwanamke ambaye toka nimemuoa mpaka nimekuwa naye sikuwahi kumuona ananionyeshea tabia zile ambazo ni za ajabu sana. Kwa hiyo nilipoona zile tabia nilijaribu tu kumuelekeza kwenye hali ya kawaida kama mke wangu, lakini kila nilipokuwa nikijaribu kuzungumza naye alionekana ni mtu ambaye ananiaminisha kwamba hamna chochote kinachoendelea, niwe na amani. Kama unavyojua, unapokuwa unaishi na mtu ndani ya nyumba lazima pia utengeneze imani ya kumwamini, kwa sababu mke wangu sio mtu ambaye alikuwa anashinda tu nyumbani, ni mtu ambaye anatoka asubuhi anarudi jioni. Kwa hiyo nilibidi nikubali yale maneno anayoniambia. Ukiangalia pia ni mtu ambaye nimeishi naye muda sasa, sikuwahi kuona vitendo viovu akivifanya. Kwa hiyo nilijikuta nakubali, lakini kadri ambavyo nilikuwa nikiendelea kuona vile vitu ambavyo zamani hakuwa anavifanya sasa anavifanya, ndio vilinipelekea mimi nikaanza sasa
Ulianza kumfuatilia bila yeye kujua?
Ndipo hapo nikaanza kumfuatilia taratibu, kuanza kumchunguza. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kumchunguza nikawa naendelea kubaini vitu kila siku. Kwa hiyo sikutaka kuendelea kumuuliza kwa sababu mwanzo nilimuuliza hakutaka kuniambia ukweli. Badala yake nikaamua tu kuendelea kuwa na uvumilivu ili kusudi nigundue ni nini kinachoendelea.
Wakati unaishi naye na ulikuwa unafanya kazi, si ndio?
Nilikuwa nafanya kazi.
Na ameanza kuchepuka na umeanza kuona tabia za kuchepuka baada ya wewe kukosa pesa.
Hizo tabia nimeanza kuziona baada ya mimi kuwa nimesimama kwenda kazini. Kama baada ya mwezi mmoja sasa kupita siko kazini, Ndio nikaanza kuona sasa zile tabia ambazo hazikuwepo mwanzo, ndio nikaanza kuziona.
Pole sana bwana kwa kitendo ambacho mke wako ama mkeo amezifanya, kwenda kuchepuka baada ya wewe kukosa kazi, ukiwa huna pesa, mke wako aliamua kuchepuka. Na wakati anachepuka, kuna siku ambayo ulishahisi kwamba hapa sasa mke wangu nadhani leo kachepuka?
Ni kweli nimekuwa nikihisi kwa sababu yule ni mwanamke wangu. Miaka miwili, ndugu mtangazaji, sio muda mchache wa kuweza kumgundua mwanamke wako ni mtu wa aina gani. Kuna baadhi ya siku mke wangu alikuwa anachelewa sana kufika nyumbani, kitu ambacho ilikuwa sio kawaida kwake. Na hata alipokuwa akifika nyumbani alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hayuko kwenye mudi kabisa. Unajua unapokuwa unaishi na mtu, kuna baadhi ya tabia ambazo anakuwa tayari ameshazitengeneza. Yaani wewe unamjua kwamba mke wangu mimi ni mtu wa aina hii. Labda ni mtu wa utani, akiwa nyumbani anapenda kufanya hivi na hivi, kunifanyia hivi. Lakini kuna baadhi ya siku yani mwanamke wangu alikuwa anachelewa na akirudi nyumbani hakupi sababu zote za msingi zilizopelekea amechelewa kufika. Na hata vile vile akifika pale nyumbani huoni jinsi ambavyo akiwa siku zingine nyumbani anavyokuwa anafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sababu kubwa ambazo zinanifanya kabisa niamini kwamba kutokana na vitu ambavyo naviona sasa hizi kwa mke wangu, inawezekana leo kuna sehemu ambayo amepita ambayo sio nzuri, na ndio maana pengine kachelewa nyumbani. Kama hiyo haitoshi, pengine amefika lakini hayuko sawa, hayuko katika hali ya kawaida kama siku zingine.
Kwa kumalizia malizia, mke wako umemfumania, je, utaendelea kuishi naye kwenye ndoa ama utamwacha kwa sababu umemfumania yuko na mshikaji?
Kiukweli ndugu mtangazaji, mke wangu mimi nampenda sana, na swala la kumsamehe au kumwacha kabisa, naweza nikasema kwamba hilo litategemeana na yeye sasa, baada ya makosa au kitu alichokifanya kukitambua au kugundua makosa yake. Kama atakuwa ni mwanamke ambaye ataonyesha upendo na kuonyesha kwamba kweli aliteleza, amekosea, kwa maana ya kwamba aje kuniomba msamaha, nieleze ukweli, tena msamaha wa majuto kabisa wa kumaanisha, naweza nikamsamehe kwa sababu naamini kwamba hakuna binadamu ambaye hakosei. Inawezekana leo nimekosea, amekosea yeye, kesho nikaja nikakosea mimi. Kwa hivyo hata mimi ningekosea ningeomba msamaha. Kwa hiyo na pia tunaambiwa ndoa ni kitu ambacho ni cha mavumiliano. Lazima tuvumiliane katika shida na raha. Kwa hiyo kama atagundua kosa lake na akaomba msamaha wa dhati, nitamsamehe kwa sababu ni mwanamke wangu ambaye niliapa kwamba nitakuwa naye, nitaishi naye, nitamvumilia katika shida na raha.
Kwa hiyo utamsamehe kabisa na maisha yataendelea.
Nitamsamehe kama atajutia makosa yake na kuniomba msamaha wa dhati, nitamsamehe.
Bwana mtazamaji wa PTVTANZANIA, ni kwamba nilikuwepo na jamaa ambaye alimfumania mke wake akiwa na mshikaji. Kwa hiyo jamaa akazungumza vitu vingi sana na anasema kwamba yuko tayari kabisa kuweza kumsamehe mke wake ambaye alienda kutembea na mwanaume mwingine. Mtazamaji, bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza hapo kutoka kwa jamaa ambaye alimfumania mke wake. Lakini pia amezungumza kwamba vijana tuwe na moyo wa kusamehe. Unaweza kama umemfumania mke wako leo, kesho kafumaniwa wewe. Mke wako anaweza akakufumania na akakusamehe. Kwa hiyo jamaa anasema yuko tayari kabisa kuweza kumsamehe mke wake na kuendelea na maisha yake ya ndoa ambayo alikuwa anaishi pamoja. Ni kwamba cha muhimu unaweza kutoa maoni yako ama comment yako hapo chini kuhusu jambo ambalo tulikuwa tukizungumza hapa kwenye microphone za PTVTANZANIA.
Jana usiku nimesoma meseji zao na naona
Zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Azime kamera wapi babu? Kumbe una kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Wewe ndio utafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo hayo. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu.